Mwana,
Hey.
we mbona mapema yote?
Amuna pameisha kukucha, mimi nataka niwahi shuleni. Mjomba. Niangalie, niko hapa.
Nakuona lakini mbona mapema sana alfajiri shule vipi?
Kwanza tasipota.
Marahaba, marahaba.
Jili mimi nataka kuwahi shuleni.
Kwani leo ndio umefungua shule?
Amuna mjomba, wewe unajua kabisa tumeisha funguliwa shule.
Alfajiri 11. Mbona mapema sana mjomba? Bado alfajiri kuna kigiza huku. Vibaka washachanganyikiwa sasa hivi wanakaba mwanafunzi. Hata mchawi mwenyewe akabwa. Hem, nenda ndani kwanza ukapumzike hata saa 1 ndipo uende.
Mjomba, hamuna vibaka bana. Mimi nataka niwahi, niwe mwanafunzi wa kwanza kufika shuleni. Usijali, sawa?
Nakuchukulia nauli ukasome sasa, sio tena lakini 11 anko hiyo. Wewe mbona una mshawasho kama fundi daraja? Utasikia lete kokoto za msorwa, si ulete nini? Wewe ulifanya mjuaji sana.
Mjomba, unanipa na wewe maneno ya Mombasa. Niletee nauli mimi niwahi shuleni mjomba eti.
Nakuletea.
Nimemumisi kabudala kale kachumba changu cha shuleni. Maisha ya shule mjomba ni safari ndefu. Haya.
Anko, nauli hiyo.
Haya mjomba. Hii shilingi 2000 eh?
2000 hiyo. Lakini anko bado mapema hii.
Mama, na mimi usijali mjomba, mimi naenda. Wewe hutaki mimi nikasoma nikawa kama rahisi.
Nenda ukasome, alafu sio ukifika shule ujifanya mjuaji kama wale wapiga debe pale Ubungo. Wana kazi ya kujua mikoa ya watu, wao hawajai kwenda mikoa yao. Unasikia Rugoba, Msata, Miono, kumbe mtu akaa Kibanzi chana huko alijaifika. Hebu weka begi mbele kwanza.
Sawa kwa hiyo niweke mbele.
Elimu kwanza, weka begi mbele, uweze ukaweka begi nyuma unakuwa unaipa kisogo elimu. Begi mbele.
Sawa mjomba, ngoja niweke mbele basi.
Mbele, elimu kwanza.
Haya mjomba, elimu kwanza.
Ukasome huko. Alafu nilisikia si umemisi nani hapa wakati natoa hela?
Amuna sijamumisi mtu kabudara ni ka boyfriend kangu ka shule.
Nani?
Amuna. Nasema hivi, yani leo na lazima niwahi niwe mwanafunzi wa kwanza, sawa?
Ukasome. Yaani wewe una matatizo toka mamako ondoke, mie mjombako kutoka Ramu ndio maana nilikukataa. Sio Mombasa hatuendi shule asubuhi. Ukasome sasa.
Haya mjomba, maisha ya shule ni safari ndefu.
Ankara, Ankara.
Nini?
Mjomba we mwana. Hebu fungua mlango.
Mjomba, mimi nimechoka nimelala.
Fungua mlango.
Mjomba, mimi nimelala.
Nasema fungua mlango.
Haya ingia. Mlango uko wazi.
We mwana. Wewe mbona mpaka saizi hujaenda shule saa 4?
Mjomba, nitaendaje shuleni usiku?
Usiku wakati saa 4 wewe. Angalia mjua ushatoka huko saa 4. Mbona mpaka sasa hujaenda shule?
Mjomba, leo sikukuu ya viziwi.
Kwa leo kama sikukuu ya viziwi inahusiana nini na shule?
Mimi sijasikia majogoo yanawika.
Kwa kama leo sikukuu ya viziwi eti majogoo alipowika hujasikia. Mjomba, usinitafutie sababu ili usiende shule. Mimi hapa kwangu nitakutia mikwaju.
Jamani mjomba, mimi nimeshachoka shule.
Umechoka shule? Sio kwangu hapa. Wewe unakumbuka shule ilipofunguliwa ulikuja kunisumbua alfajiri hapa nikakwambia utakabwa mjomba.
Mjomba.
Hii wiki sasa haijaisha ushaanza kuwa na uvivu. Toka, nenda shule.
Mjomba, mimi nimechoka maviboko.
Shule upigwe wanakugusagusa, mimi hapa ndo nitakuchapa. Haya, nyanyuka.
Subiria kidogo nilale mjomba, nimalizie tu usingizi tu mwisho mwisho tu. Tu mwisho tu mjomba. Haya.
We mwana, hebu nyanyuka. Haya. Toka kavae nguo za shule. Sio pa kulala nyumbani kwangu, sio pa kulala. Shule. Utaenda hivyo hivyo na rubega shule. Toka. Hakuna haja kubeba madaftari yatakuja, tangulia. Toka.
Nitaendaje hivi nali?
Utaenda hivyo na rubega kama mtoto wa Kimasai, toka. Wewe nyumbani kwangu eti nalala. Ulale kidogo. Wa! Ndio la ya kuangalia movie za mbele, lakini ingekuwa bongo movie hapa, vitu vya ajabu eti mchenka kama tu na mgambo. Angalia movie za wenzetu hatari.
Ankoli. Nakuona unaangalia mamovie.
Movie za mbele tu hapa.
Sawa ankoli.
Anko.
Nini tena? Mbona magazeti kwenye friji?
Ah, we mjomba we acha tu hapo.
Niache nini? Kuna chochote nilichokuchukulia ankoli?
Amuna hujanichukulia kitu anko.
Ehe.
Yaani mimi nilikuwa huko nimelitoa huko hilo gazeti. Sasa nimeliangalia nikaona lina habari za moto moto.
Kwa kama hilo gazeti lina habari za moto moto kwenye friji lafuata nini?
Amuna ankoli, mimi nimeona nilipoze humo likipoa nitalisoma.
La haula wala quwwata, mtihani huu. Tena mtihani mkubwa sana huu. Dada, njoo mchukue mtoto wako, ana vitu vya ajabu kweli.
Haya, tuangalie hizo movie za mbele.
Hebu toka nje.
Subiria basi lipoepoe kidogo.
Nimezima na TV yenyewe, toka nje.
Haya, likipoa utanishitua.
Sawa, nitakuita gazeti lako.
Haya.
Huu mtihani huu.
Haya.
Dada vipi?
Ah.
Mbona kama hivyo unatetemeka?
Wewe umeondoka hapo umeniacha mimi na humo.
Sasa kama unaumwa, uamuzi gani umechukua?
Sasa mimi ningechukua maamuzi gani ya kujiua au?
Nikuue na nini? Wewe unaumwa, ndio maana nikasema meza dawa.
Cho. Wewe kaka unataka nife? Sasa mimi nitawezaje kumeza meza?
Sio kwamba meza dawa meza hii, yaani kunywa dawa.
Ah, cho. Unamaanisha ninywe vidonge? Ngajua unaniambia ni meza hilo limeza.
Ebi. Ebi.
Unasemaje?
Ni unafahamu fika kama mimi nakupenda mamangu. Mbona nifanyia hivyo rafiki yangu?
Hivi wewe, we kishopu wewe. Hivi unapojiangalia unaanza ya kuwa na mtoto mzuri kama mimi pisikali.
Sasa mama nikushindwe na kubeba mgongoni?
Unaweza kunihudumia wewe? Unajua kwa siku mimi natumia shilingi ngapi? Wewe kishopu.
Unataka shilingi ngapi?
Shilingi ngapi? Ukinipa 5,000 kwa siku usio mbaya. Hey.
Ah, mimi mwenyewe ni amna kwa siku ndo 200,000. Chipsi za buku, shingo ya 500 na maji makubwa.
Wewe sikiliza, sitaki ukaniambia matatizo yako, sawa? Wewe sema unachotaka ni nini basi.
Tuache hayo 9 10. Mimi nakupenda mama. Unafahamu mwenyewe wewe. Yaani mimi fika kwako nimekufa nimeoza. Mbona unafanyia hivyo Ebi?
Ha?
Mimi unafahamu fika kama kwako nimekufa nimeoza.
Cho. Kwa hiyo kumbe umesha kufa umehoza.
Nimekufa nimeoza kwako mama.
Hey, hey, ni hatari kabisa. Tena hapa naomba nikimbie.
Ukimbie nini?
Kwa hiyo hapa siongei na mtu, naongea na maiti iliyokufa imeoza tayari.
Ah, yani kimapenzi.
Sio kimapenzi wewe, kuta naongea na mzimu, kuna haraka usinizoee, mimi siongeagi na maiti.
Ebi mwenzako nimekufa nimeoza mama kwako.
Ah, wewe endelea kufa hivyo hivyo usini.
Tuishi hivyo mama.
Wewe umekufa umehoza, endelea kuoza.
Nenda bwana, mwanamke utakuwa wewe, unalala sebuleni kaa TV.